Asante. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na leo nataka tugawane na wewe neno la Mungu. Yeyote yule unayenitazama, tuko Facebook Live. Naitwa Pastor David Njoya. Ukiingia hapo Facebook utaniona, ili tugawane na wewe neno la Mungu. Comment, share na ulike, na Mungu atakubariki. Nimeokoka na mshukuru Mungu sababu ya kukubali mimi niitwe mmoja wa watoto wake. Alinichagua tu wakati nilikuwa nimepotea huko kwa maisha ya dunia, naye akanichagua akanifanya mmoja wa wale watarithi ufalme pamoja na yeye. Na huwa nafurahi tu, sio sababu ya kusema nimeokoka, lakini huwa nafurahi nikijua jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na nina matumaini wakati Yesu atakaporudi nitakuwa mmoja wa wale watamlaki hewani. Wacha tuamini na tuombe. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tuko hapa mbele yako tukiwa tumenyenyekea, sisi wale uliojichagulia. Tulikuwa tumepotea kwa maisha ya dunia, lakini kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo ukatugeuza tukawa viumbe vipya na tukawa watu wa kukubalika machoni pako. Ndio maana siku ya leo tukiwa tumesimama hapa mbele ya madhabahu yako, tuko na matumaini na tunaamini ya kwamba yale yote tutanena hapa, yale yote tutakuomba, Baba wetu utayasikia na utatutimizia, sababu sisi ni watoto wako. Na kushukuru sababu hata ya kunifikisha katika hii nyumba. Nimekuja na gari zimetengenezwa na mikono ya binadamu, nimepitia kwa barabara, Mungu, sijaona shida yoyote. Umenifikisha salama, sifa na shukrani ni kwako. Hata saa hii ninataka kupeana neno lako Mungu, kuja unitumie tu mimi, sababu mimi nitakuwa kama chombo, bali ni wewe utaongea na watu wako kupitia kwangu. Hakuna kitu ninachoweza bila wewe, lakini tukiwa na wewe Yesu Kristo, najua yote yanawezekana. Yote yule anayenisikiliza na yote yule anayenitazama, nampeana mikononi mwako. Ukinibariki Baba yangu, hata yeye usimuache. Kama kuna shida yoyote yenye anapitia Mungu, naomba nguvu zako siwe juu yake, ili shida yoyote ile anaweza kuwa anapitia ifike mwisho. Na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen. Karibu ili tugawane na wewe neno la Mungu kama vile Mungu anataka tulisikie pamoja. Nayo kichwa chetu cha siku ya leo kinasema ya kwamba ukifunguliwa macho na Bwana Yesu utaziona baraka zako. Yaani Yesu akikufungua macho utaziona baraka zako. Na neno letu siku ya leo litatoka katika Mwanzo 21 kuanzia 14 mpaka 20, na nitasoma. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake. Na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili. Bali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, Nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Neno la Mungu lenye tutalisikia siku ya leo linatoka hapo katika Mwanzo 21:14 mpaka 20, na hapo ni wakati yule mjakazi wa Abrahamu na Sarai mkewe alipofukuzwa na Ibrahimu baada ya Sara kupata mtoto kijana, naye ni Isaka. Naye Sara akasema, huyu mtoto wa huyu mjakazi ambaye ni Ismaili hatakuwa mrithi pamoja na huyu mtoto wangu Isaka. Naye akamwambia Abrahamu awafukuze. Ijapokuwa Abrahamu aliona uzito sababu ya huyo kijana juu ilikuwa damu yake, Mungu alimtokea kwa ndoto na akamwambia asikilize vile mkewe Sara alikuwa anamwambia. Sababu hata ukikumbuka maandiko ya Mungu hapo mbele, Mungu alikuwa amemwambia Abrahamu, ijapokuwa hakuwa na mtoto, alikuwa amemwambia yule mtoto atakuja kurithi mali yake ni yule watamzaa pamoja na Sara mke wake. Naye Mungu akatimiza kama vile alivyokuwa amewaahidia, nao wakapata mtoto Isaka wakiwa na Sara. Ijapokuwa Sara alikuwa na umri mkubwa, japokuwa alikuwa amepitiza umri wa kupata watoto, Mungu akatenda mambo ya maajabu, akaonyeshana yeye ni Mungu na yeye hufanya njia hata pale pasipo na njia. Akafanya jambo ambalo halikuwahi onekana, jambo lenye lilikuwa limepita hata wanasayansi wa wakati ule, sababu hakuna mtu alikuwa amepitisha miaka 90 ambaye asawahi kupata mtoto, bali Ibrahimu na mkewe Sara wakapata mtoto Isaka. Na Sara akasema Hajiri na yule mtoto wake Ismaili wafukuzwe. Naye pale ndio tunaona pale mstari wa 14, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yule Hajiri alipopewa maji na mkate na Abrahamu, alitokea, ijapokuwa hakuwa anajua ni wapi anaenda, akasurura jangwani mpaka njia ikampotea. Nayo ile maji alikuwa nayo yakaisha, na wakapatwa na kiu wakiwa na yule kijana. Nataka turudi katika maandiko tena pale mbele. Ujue Ibrahimu alikuwa amesema hata huyu mtoto juu ni damu yako, huyu Ismaili naye atakuja kubarikiwa, naye atakuja kuwa taifa kubwa. Naye huyu kijana ijapokuwa alikuwa wa mjakazi na ijapokuwa alikuwa amefukuzwa kutoka katika nyumba ya Ibrahimu, bado alikuwa amesibeba zile baraka za Ibrahimu, juu naye alikuwa mtoto wake. Naye ijapokuwa hakuwa yule mtoto wa maagano, bado alikuwa amebarikiwa, sababu Mungu alikuwa amebariki Ibrahimu pamoja na uzao wake. Naye huyu akiwa uzao wa Abrahamu alikuwa tayari amebarikiwa. Na maji yalipowaishia na wakapatwa na kiu, Biblia inatuambia wote walianza kulia. Mamake mtoto akaanza kulia na mtoto akaanza kulia. Naye mamake akasema hataona mtoto wake akifa, akamuweka mbali kama mtupo wa mshale.
Naye akakaa kando na yeye akamtazama akigojea tu aone mtoto akikata roho. Nataka ujue hapa kuna watu wa mataifa mawili. Hapa kuna Hajiri mjakazi wa Ibrahimu ambaye alikuwa Mumisri, naye alikuwa muabudu sanamu. Na hapa kuna taifa lingine ambalo ni taifa la Ibrahimu, ambaye nasa huyu ni Ismaili, ambaye siye muabudu sanamu, bali ni muabudu Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi. Nao wote walikuwa wanalia, wote wanalia sababu ya kiu. Mama mtoto analia sababu hata yeye ni mwanadamu na hata yeye alikuwa na kiu. Naye mtoto analia sababu naye ako na kiu. Wote wanalia, hawajui wafanye nini. Lakini kuna mahali Biblia inaniambia katika mstari wa 17 inasema hivi, Mungu akasikia sauti ya kijana. Hapo ndipo nataka usike mtu wa Mungu. Mungu hasikiangi kilio cha kila mtu, bali Mungu husikia kilio cha watu wake. Ibrahimu ndiye alikuwa yule mtu Mungu alikuwa amejichagulia, naye akamfanya mtu wake, naye akambariki pamoja na uzao wake. Na hapa ndipo baraka za Ismaili zimetoka, sababu yeye amezaliwa na Abrahamu. Na wakati alipokuwa analia, Mungu alisikia kilio cha mtoto, bali hakusikia kilio cha Hajiri. Hapa ndipo tunakuja kuona kuna watu wawili hata wakati huu katika hii dunia tunayoishi. Kuna watu wenye wamemwamini Yesu Kristo na ni wale wameokoka na kuokoka kwa kweli, sio wale wanaendaga kanisa kama kawaida. Sababu watu wengi hufikiria kujuana na Mungu ni kuendaga kanisa kila siku ya Jumapili. Kama wewe hujaamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, nataka nikuambie hakuna mahali Mungu mnajuana na yeye. Na hata Yesu akirudi siku ya leo, wewe utakuwa mmoja wa kuwekwa kwenye moto wa milele kama wale watu wenye hawamjui Mungu, nao ni wachawi na waganga na wezi. Haijalishi unaendaga kanisa kila siku, haijalishi unaendaga saa ngapi, kama wewe hujamwamini Yesu Kristo, wewe ni kama Hajiri. Huyu alikuwa anaishi nyumba ya Ibrahimu, alikuwa anaishi kwake ndani, walikuwa wanakula chakula kimoja. Abrahamu walikuwa wanaongea na yeye, lakini yeye hakuwa amebarikiwa juu hakuwa ametoka kwenye uzao wa Abrahamu. Hata kama alikuwa anaishi katika nyumba ya Abrahamu, baraka za Abrahamu hakuwa nazo. Wewe ni kama yule mtu anaingia katika nyumba ya Mungu, na sababu haujaitanishwa na Mungu, haujaitanishwa na Yesu Kristo, yani hujazaliwa tena kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Ijapokuwa mnakaa na wale watu wameokoka, ijapokuwa mnakaa na wale watu wanahubiri neno la Mungu, wewe hujabarikiwa kama wao, na wewe hujaitanishwa na Mungu. Wewe ni kama Hajiri, huyu mjakazi wa Abrahamu. Lakini kama umemwamini Yesu Kristo na umeamua yeye ni mwokozi wa maisha yako, wewe baraka zote za Mungu ni zako. Nazo baraka za Ibrahimu zile zilikuwa za Mungu wa kweli, zilipitia kwa mtoto wake Ismaili. Hata kama alikuwa amezaliwa na Hajiri, yeye ni yeye tu malaika wa Mungu alisikia akilia. Nao watu wa Mungu wanapomlilia Mungu na wamlilie na ukweli, huwa anasikia sauti yao, huwa anasikia kilio chao, na huwa anatuma malaika wake ili wakuje watoe hao watu wake katika ile dhiki walio nao. Kama vile hapa Biblia inatuambia malaika wa Mungu akakuja akasema, wacha tusome tena katika Mwanzo 21:17 yasema hivi: Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Malaika wa Mungu ijapokuwa anaongea na Hajiri, hamwambii amesikia kilio chake, bali anamwambia amesikia kilio cha kijana, sababu kijana ni yeye alikuwa ameitanishwa na Mungu wa kweli, kama yule Mungu alikuwa anaombwa na Abrahamu baba yake. Lakini Hajiri tunajua alikuwa Mumisri, na wana wa Misri walikuwa waabudu sanamu, nao hawakuwa wanamjua Mungu wa kweli. Naye anasimamia watu wa ukoo huu, wale wamemkataa Mungu wa kweli, wale wamekataa kuitanishwa na Yesu Kristo, nao wanaishi maisha ya dunia, wao wanafanya mambo ya dunia ya kawaida, nao wakimulilia Mungu. Ijapokuwa wanaweza kuwa wakipitia kwenye mashida, kilio chao Lakini walioitanishwa na Mungu nao ni hao wenye wamebeba baraka za Abrahamu kupitia Yesu Kristo ambaye alizaliwa kutoka ukoo wa Abrahamu kupitia Daudi. Nao wakimulilia Mungu huwa anasikia sauti yao, huwa anasikia kilio chao kama vile alivyosikia kilio cha mtoto Ismaili. Lakini wale wengine wenye hawamjui Mungu, hata wakilia namna gani, hata Hajiri alikuwa analia. Kwanza analia sababu ya kiu, na tena analia sababu ya kuona mtoto wake ako karibu kuangamia. Lakini kilio chake hakikusikika kamwe, sababu kilikuwa tu kinaishia hapo juu yake. Lakini kilio cha mtoto mwenye alikuwa ameitanishwa na Mungu wa kweli kweli kilikuwa kinamfikia Mungu wa mbinguni, ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mwenye sisi huamini kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mstari wa 18 inasema, ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Bado Mungu anaendelea kumwambia mamake kijana vile bado kijana amebarikiwa. Ijapokuwa mama kijana anaona kama kijana amefika mwisho, yeye alikuwa anaona kukufa ama kuisha kwa kijana, lakini Mungu bado alikuwa anaona taifa kubwa mbele, sababu waliobarikiwa na Mungu, ijapokuwa wanaweza kuwa wanapitia kwenye mambo magumu, ijapokuwa wanaweza kuwa wanapitia kwenye mashida, bado baraka zile Mungu aliwaahidia lazima zitakuja kutimia, hata kama zitakaa miaka ngapi. Unaweza kuwa unapitia kwenye magumu na kuongeleza wewe umeitanishwa na Yesu Kristo. Unaweza kuwa saa hii uko kwenye mapito na mambo magumu na kwenye dhiki kuu, lakini yale Mungu aliyokuahidia na kuahidi siku ya leo, hakuna siku utatoka katika hii mwili kama Mungu hajakutimizia. Usijali ni magapi unapitia. Unaweza kuwa hata watu wale mko na wao wanaona kama umefika mwisho, wale mnaofanya kazi na wao wanaona kama umeisha, lakini kunayo matumaini, sababu Mungu akiangalia mbele anaona taifa kubwa kupitia kwako, na wewe ni mtu mwenye amebarikiwa. Mamake mtoto alikuwa anaona mtoto akikufa, na ndio maana alikuwa amemweka kando ili asione akikufa, lakini malaika wa Mungu anaona taifa kubwa, nalo hili taifa ndio amekuja kuweka muhuri na kusema, usiogope, amka, shika mkono, shika kijana katika mikono yako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Nayo siku ya leo Mungu anasema, wacha kuogopa yale unapitia, usiogope. Usisikie vile wale mnaoishi na wao wanasema, usifikie wale mmezaliwa na wao vile wamesema. Kama wewe unamwamini Yesu, kama wewe umeokoka na kusema Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, yale yote unayopitia haina maana na hakuna kitu inamaanisha mbele yako, sababu lile neno Mungu alitamka kupitia kwa kinywa cha Yesu Kristo ambaye tumeitanishwa na yeye, baraka zote zile Yesu amepewa zote ni zako, sababu hata wewe ni mtoto wa Mungu. Naye Mungu anakuambia usiogope, maana hapo mbele anaona baraka kuu, maana pale mbele anaona matumaini. Wale mlio nao wanaweza kosa kuona matumaini kwako, wanaweza ona ukama wewe umeisha, wanaweza ona kuangamia kwako, kama vile mamake kijana aliona hakuna kingine, maji hatuna, tuko katika jangwa, huyu mtoto sasa ni kukufa, hakuna kitu kingine. Wengine wamemalizana na wewe, lakini Mungu hajamalizana na wewe. Vile alisema kupitia kwa malaika wake kuhusu huyu kijana, hiyo maneno ndiyo tu anasema kupitia kwako siku ya leo, ati wewe bado usiogope, maana kule mbele kuna baraka zako. Mstari wa 20 inatuambia, mstari wa 19, Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Hapo ndipo kichwa chetu cha siku ya leo kimetoka, ati Yesu akikufungua macho utasiona baraka zako. Ile kitu hujafanya wewe, bado hujamulilia Mungu. Mulilie Mungu wako, muite Mungu wako siku ya leo. Kama umemwamini, kama unaamini nguvu za Yesu Kristo, mulilie siku ya leo, naye atakufungua macho. Biblia haituambii ati Mungu alichimba kisima, bali kisima kilikuwa tu hapo karibu na wao, lakini hawakuwa wanakiona.
Na wakati alipofunguliwa macho Hajiri, akakiona kisima cha maji, akakijaza kiriba, akamnyweza kijana, naye akakunywia hapo. Hajiri alifunguliwa macho ili aone kisima cha maji, ndio Mungu aokoe kijana mwenye ameitanizwa na jina lake kupitia Abrahamu, yule Mungu alikuwa amejichagulia. Nayo siku ya leo wewe ni wewe utafunguliwa macho uone pale baraka zako ziko, haziko mbali na wewe. Mulilie Mungu, mulilie Yesu Kristo, naye atakufungua macho, utaziona baraka zako na uone ziko tu hapo karibu na wewe. Ukifunguka macho utaziona, nawe utajua Mungu ni Mungu wa wakati mwingine. Wengine wanaona kuisha kwako, wengine hawana matumaini na wewe, lakini Mungu anayo matumaini na wewe. Na utakapobarikiwa, hata wale waliokuwa wanaona kuisha kwako watakulia hizo baraka zako. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati Hajiri alijaza kiriba maji, ijapokuwa alikuwa anaona kuisha kwa mtoto Ismaeli, hata yeye mwenyewe ijapokuwa hata alikuwa na kiu, aliikunywa tu ile maji kupitia kwa zile baraka zenye malaika wa Mungu alizileta juu ya kijana. Kijana mwenye ameitanishwa na jina la Mungu wa kweli kupitia Abrahamu, akasileta baraka sababu ya kijana. Naye hata yule alikuwa anaona kuisha kwa kijana akabarikiwa kupitia kwa kijana. Wanaoona kuisha kwako, ukibarikiwa hata wao watakulia hizo baraka zako. Wanaoona kumalizika kwako, wakati baraka zitakuja zenye Mungu amekuwekea, na ni wakati tu utamulilia na umwambie Mungu nikumbuke, naye Mungu atatumana, nawe utafunguliwa macho na utaziona baraka zako, ujue baraka zako bado ziko tu hapo karibu na wewe. Na siku ya leo Mungu akufungue macho uone baraka zako, vyenye Hajiri alipofunguliwa macho. Ujue hakufunguliwa macho juu yake, bali alifunguliwa macho sababu ya kijana Ismaeli mwenye Mungu alisikia kilio chake. Nawe utafunguliwa macho, utaziona baraka zako. Nao wale wanaonaga kuisha kwako kupitia kwa hizo baraka zako, hata wao wataziba ama watapata baraka kupitia wewe, sababu mtu wa Mungu akibarikiwa hubariki hata mataifa. Bwana Yesu na asifiwe. Nawe mtu wa Mungu siku ya leo, sijui kwa nini hutaki kuitanishwa na huyu Mungu mwenye baraka mingi ambaye dunia yote ni yake, naye zile baraka alizo nazo ni mingi, naye hupea wale ambao wameitanishwa na jina lake. Ukimwamini siku ya leo, sijui nini huwa unangojea, sababu hujui kesho itakuwa namna gani. Waweza dhani leo ati utaokoka kesho, leo ulale ukose kuamka. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, ukilala siku ya leo ukose kuamka, wakati Yesu atakaporudi, wewe hakuna kitu kingine kinachokugojea bali ni kutupwa katika ziwa la moto. Nataka uwaze kama mwanadamu, uwaze kuhusu ziwa. Biblia inaliitaga ziwa, sio ziwa la maji, bali ni ziwa la moto. Sijui ukitupwa huko, na Biblia inatuambiaga ni miaka ambayo haina mwisho. Sijui kwa nini watu wanaonaga kuokoka kama ni ungumu, sababu ya kufungwa macho na yule muovu Setani. Hata mimi kuna wakati nilikuwa kama wewe, nilikuwa naona uokovu ni kazi ya bure, lakini nilipokubali kuokoka, sababu mtu ni kauli, mtu huwa anakata kauli na anasema siku ya leo, leo nitaokoka, iwe nini ama iwe nini. Nami nikakata kauli, na nilipookoka kweli nikafunguka macho, nikajua kweli zamani nilikuwa kwenye giza. Mimi hata huwa nashindwa, kwani shetani huwa amefunga watu macho namna gani? Naweza kuta mtu amegojeka kabisa na ako katika hospitali, Hata kuamuka haamuki, na hata anaona labda hata hawezi toka kwa hiyo kitanda akiwa uhai, na hata akihubiriwa anaambiwa aokoke, anasema bado, sababu ya kufungwa mawazo na yule muovu Setani. Sababu Setani hutaka watu wengi zaidi waangamie, kama vile yeye anavyojua yeye asaa angamia. Anatakaga watu wengi wasirithi hii ufalme. Anajua mbinguni vile kuko juu alikuwa anaishi huko, anajua kile Mungu ametuahidia, naye sababu ya wivu anajua yeye alijiharibia. Anatakaga nao watu wengine wasifike huko. Uamuzi ni wako, uamue kama mtu huamua akiwa katika hii mwili ya damu na nyama. Ni uamuzi wako uamue, ukitoka katika hii mwili unataka kuishi wapi? Ni kuishi na Setani katika ziwa la moto mkichomeka miaka ambayo haina mwisho, ama ni kuishi na Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu mkifurahi miaka ambayo haina mwisho? Jiamulie siku ya leo, uamuzi ni kwako. Ukiamua kuishi na Yesu, useme na ukubali kuokoka. Ukiamua kuishi na Setani, ukatae Yesu Kristo. Juu Biblia inatuambia ndani yake kuna uhai. Kama hakuna Yesu, hakuna uhai ama uzima wa milele. Walioitanishwa naye hao ndio wako na uzima wa milele. Wenye hawajaitanishwa naye. Mimi nasemaga hakuna mtu hataishi milele. Hata wewe mwenye umemkataa Yesu utaishi milele, lakini utaishi milele milele ya mateso. Wale ambao wameteswa na Mungu, hao nao wataishi milele, nayo ni milele ya furaha. Jiamulie siku ya leo. Watu wanaonaga tu kama ni mzaha. Mungu hawezi andika hii maneno yote na iwe ni mzaha. Na ile kitu hunifurahisha ama hata ni kunichukiza ndani ya watu wengi wa hii dunia. Hakuna mtu, mimi naonaga watu wengi karibu wote wanaamini hii Biblia. Hata wale wanajifanya ati wanaamini miungu ya baba zao, utawakuta wakisoma hii Biblia. Hata wale wanasema wao wanamwamini Muhammad, utawakuta wakisoma hii Biblia. Lakini ile kitu hunichukiza kwao, wanasomaga Biblia tu ile tufasi yenye inawatetea. Ukiwafikiza mahali pengine wanaleta pingamizi za kukataa. Nami nasemaga kama unakubali kitu unafaa uikubali yote. Kama hiyo maneno maandiko unasomaga, hata kama ni laini mbili ndio ikutetee, unaiamini imetoka kwa Mungu. Hata hii ingine yenye inasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, unavaa ukujue nayo imetoka kwa Mungu. Juu hii Biblia yote imeandikwa na Mungu kupitia kwa manabii wake. Sio uamini laini hii moja, ukifika hapo mbele tena hii hutaki kuamini. Kuamini Biblia ni uamini yote, na kama huiamini usiamini hata hiyo laini moja yenye unaamini. Naonaka hata wale wanaangalia huko Kirinyaga ati kuomba, bado wanasoma Biblia, lakini wanasoma laini mbili zenye wanaona kama zinawatetea. Tukifika pale Yesu ni mwana wa Mungu, hapo wanaanza kuleta pingamizi. Hiyo bado ni kufungwa macho na mawazo na Setani. Kwa nini uamini hizo laini mbili zenye huwa unaamini na ukatae kuamini hizi zingine zote? Na zote zimeandikwa na watu wamoja wenye wamechaguliwa na Mungu. Sababu mawazo yako yamefungwa na yule muovu Setani. Hata Waislamu utawakuta wakisoma Biblia lakini ni laini mbili tatu. Ukiwaambia Yesu ni mwana wa Mungu na bado hiyo imeandikwa kwenye Biblia, wanakataa. Lakini kukataa kwao hakuna kitu huwa wanafanya kibadilike. Mimi nasemaga hata ukikataa Yesu ni mwana wa Mungu, bado anakaa kuwa ataishi kuwa mwana wa Mungu. Hakuna mahali kukataa kwako kunamfanya akose kuitwa mwana wa Mungu. Kukataa kwako hata ni wewe unajiletea shida, juu ni wewe utatomeka ukiwa peke yako, na ni wewe utaumia tu, na Yesu abaki kuitwa mwana wa Mungu milele na milele, ukiwa unakubali ama unakataa. Uamuzi ni wako. Amua kuishi na yeye ama kumkataa. Uamue kuishi na yeye, uamue kumkataa, bado ataishi kuitwa mwana wa Mungu, bado ataishi kuitwa mfalme wa wafalme, Bado ataishi kuitwa Mungu wa miungu. Either you approve him or you disapprove him. Hakuna mahali mawazo yako inatumika hapo. Bado ataishi kuitwa mwana wa Mungu. Bado ataishi kuitwa mwenye alikufa na kufufuka. Either unakubali ama unakataa. Kukataa kwako shida ni kwako. Kukubali kwako faida ni kwako. Yesu bado anaishi kuitwa Yesu. Bado anaishi kuitwa mfalme wa wafalme. Amua siku ya leo kama unataka kuitanishwa na yeye. Na hata ukikataa, bado dunia itaisha wakati ule alisema itaisha. Na bado wenye wamemkataa watatupwa kwenye ziwa la moto kama vile alisema watawatupa. Either unaamini ama huamini. Heri uamini uende huko ukute hakuna ziwa la moto kuliko kukosa kuamini ukute kuna ziwa la moto na hakuna about turn, hakuna kurudi nyuma. Utafanya nini? Mtu wa Mungu, wakati ni leo, wacha kusema kesho. Muamini Yesu Kristo ili uwe mmoja wa wale watakuwa wabarikiwa, naye atakuwa akikufungua macho kama vile alifungua Hajiri aone kisima cha maji, nawe utafunguliwa uone penye baraka zako ziko. Juu wewe ni mbarikiwa kupitia Abrahamu na ni kupitia Yesu Kristo mwenye alizaliwa katika uzao wa Abrahamu. Naye Mungu akamwambia Abrahamu, mataifa yote yatabarikiwa kupitia kwako. Naye alikuwa anasema kubarikiwa kupitia kwake, sababu alikuwa anajua ataleta mwokozi kupitia uzao wake Abrahamu. Nayo mataifa yote, juu leo mimi si Muisraeli. Mimi si Muisraeli, lakini nimebarikiwa vile Mungu alisema kupitia kwa Abrahamu, akamwambia mataifa yote atabarikiwa kupitia kwako. Nami nimebarikiwa kupitia Abrahamu, kupitia kwa kumwamini Yesu Kristo ambaye alizaliwa katika ukoo wa Abrahamu. Nami nikamwamini, nikaitanishwa na yeye, nazo baraka zote za Mungu ni zangu, naye hunipea sababu mimi ni mtoto wake. Sasa kama unamwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, nataka useme hii maneno nyuma yangu. Urudie vile nasema. Kama utamwamini Yesu Kristo, umekata kauli kama vile mimi nilikata siku moja, na ndio wakati wa leo unaona nimesimama mbele yako nikikwambia maneno ya ufalme wa mbinguni.